Mpango wa TASAF unaendelea kuboresha maisha ya kaya maskini nchini. Kutokana na umuhimu wake, umegusa hisia za waheshimiwa wabunge ambao wametoa hoja za kuuboresha zaidi. Katika kujenga uelewa wa hoja ya namna walengwa wanavyopatikana, Mheshimiwa Ndejembi anatoa ufafanuzi huu.
Mfumo ulivyowekwa, Mheshimiwa Naibu Spika, wa kuwapata walengwa wa kaya hizi ni kwamba wanatambuana wenyewe katika mikutano yao ya serikali ya kijiji. Wanapoitana wanaanza utambuzi wa kujua nani anastahili kuwa katika mpango huu wa TASAF, na baada ya utambuzi ule ndipo waratibu wale katika ngazi zile wanachukua majina yale na kuweza kuyaingiza kwenye mfumo, na majina yale kisha kwenda makao makuu na sasa kuwa authorized na malipo kuanza kufanyika.
Hapa Mheshimiwa Ndejembi anataja idadi ya kaya zinazonufaika na mpango wa TASAF na kueleza ni kwa namna gani zimenufaika.
Na kaya hizi ambazo tunazozizungumzia ni kaya 1,277,000 nchi nzima. Ni kaya ambazo kabla ya mpango huu wa TASAF kuanza zilikuwa hazina uhakika wa milo mitatu kwa siku, na mpango huu umekuja ili kuweza kuwapa safety net ya maisha yao, kuweza kuwanyanyua na kuwapa uhakika wa kula yao, uhakika wa kesho yao.
Ili kuhakikisha walengwa wa TASAF wanatumia vizuri ruzuku wanayoipata, Mheshimiwa Ndejembi anatoa wito huu kwa waheshimiwa wabunge.
Wawe mabalozi wa mpango huu wa TASAF. Kila wanapokwenda jimboni waweze kuzungumzia mpango huu wa TASAF na kuweza kuhimiza wale walengwa kaya zile kuhakikisha kwamba wanazitumia fedha hizi kufuga, fedha hizi kulima, ili pale wanapopata uwezo wa mifugo mingi kuwa nayo ndipo sasa wataweza kununua bima ya afya na kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali ya siku.
Mheshimiwa Ndejembi anaeleza ameshuhudia nini wakati wa ziara zake za kikazi za kukagua utekelezaji wa mpango wa TASAF nchini.
Ukitembelea maeneo mbalimbali nchini ukawasikiliza walengwa na kuona vile walivyokuwa wakiishi kabla ya kuingia kwenye mpango na baada ya kuingia kwenye mpango, Mheshimiwa Naibu Spika, utaona jambo lililofanywa na serikali ni jambo kubwa sana.
Asante kwa mchango wako mzuri.
Kazi iendelee.